Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo nina habari njema kwa ajili yako. Leo tumeandaa topic nzuri itakayokutoa kwenye level ya giza kukuweka nuruni. Leo tunaenda kuangalia kwamba kama uliwahi kufanya haya mambo 11, jua Roho Mtakatifu yupo anaumia ndani yako. Kwa hiyo yaache haraka sana. Ukisoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 19 anakuambia hivi kwamba msimzimishe Roho. Lakini pia mstari wa 21 anakuambia jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. 22 anakuambia jitengeni na ubaya wa kila namna. Mstari wa 23 anakuambia Mungu wa amani mwenyewe atawatakasa kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa nataka nikufundishe haya ndugu yangu, ukiwa unayafanya yanamzimisha Roho Mtakatifu, yanamfanya Roho Mtakatifu akasirike ndani yako, yanamfanya Roho Mtakatifu asifurahi ndani yako. Kumbuka maisha ya Mkristo bila Roho Mtakatifu hatui katika Ukristo. Kumbuka Yesu alipoondoka akasemaje? Nitawatumia, sitowaacha yatima, bali nitawatumia Roho ambaye atakuwa ni msaidizi. Kwa hiyo sasa kila Mkristo yeyote amepigwa chapa ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa ila matendo yetu au vitu vyetu ambavyo tunaishi, maisha tunayoyaishi, tunaweza tumzimishe Roho na aumie akasirike ndani yetu. Sasa haya mambo 11 yaache haraka sana. Kitu ambacho huwa kinamharibu, kinamuumiza Roho Mtakatifu, cha kwanza, kutoa mimba. Je, ulishawahi kutoa mimba? Kutoa mimba ni kuua kiumbe na uzao. Kumbuka ukisoma Mwanzo 1:26-28 anakuambia zaeni mkaongezeke mkaijaze dunia. Lakini pia mstari wa 12, mstari wa pili mpaka wa 3 sura ya 12 Mwanzo anakuambiaje kwamba nitalikuza jina lako, nitakufanya kumiliki. Kumbuka watoto yule anapokuwa amezaliwa na yeye anahitaji uhai, anahitaji akue, anahitaji afanikiwe. Kwa nini wewe kila siku unatoa mimba? Ndugu yangu, mtoto ni baraka. Huwezi ukajua yule unayemuua, hata kama unaona kama hana msaada wa baba au umechoka au hutaki kulea kwa wakati huo, lakini huwezi ukajua Mungu amepanga kumleta nani. Anaweza awe amemleta nabii mkubwa, mfanyabiashara mkubwa, rais wa nchi, unamuua. Ndugu yangu, acha hiyo tabia. Cha pili ni kwenda kwa waganga. Ndugu yangu, maisha hapa duniani ukifuatilia sheria ya Bwana anakwambia hivi, usije ukaabudu miungu wengine. Unapoabudu miungu wengine, ndugu yangu, laana hizi zitakupata. Ndo akataja Kumbukumbu la Torati kuanzia mstari wa 28 sura ya 15 kushuka, anataja laana ambazo zitakupata pale usipofuata sheria ya Bwana. Lakini kitu cha tatu ni kumchongelea mtu. Ulishawahi kumchongelea mtu afukuzwe kazi, au akose haki yake, labda ni yatima, ni mjane, au ni mtu yeyote tu, kazini, kwenye biashara, kwenye huduma, popote pale unamchongelea mtu. Ndugu yangu, hiyo tabia itakukosti, kwa sababu Roho Mtakatifu anahitaji uwe na upendo. Lakini nne, uliwahi kumdhulumu yatima, mjane, mgeni au mfanya kazi yeyote? Ukisoma kitabu cha Isaya 1 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 19, lakini pia ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27 vinakueleza wazi ni hatua gani uchukue na jinsi ya kuwajali yatima na wajane na watu walioonewa. Lakini tano, unawachukia watu na kuwashuku kila siku, awe ni ndugu, jamaa, marafiki. Ushawahi kuhukumu? Ukisoma kitabu cha Mathayo 7:1 hadi 2 anakuambia usihukumu usije ukahukumiwa, sababu unapowahukumu na kuwachukia wale watu, ina maana ni hatari sana, lakini pia na wewe utahukumiwa. Sita, huombi msamaha unapokosea. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 anakuambia nyie mkiwasamehe makosa yao na nyie Baba yenu wa mbinguni atawasamehe, lakini msiposamehe na nyie sahau kusamehewa. Wakristo wengi tunaomba, tunafunga, tunafanya kila kitu, lakini matokeo yetu yanakuwa magumu kwa sababu sisi tuna chuki kuliko kawaida. Tunaombea mabaya watu, Wawe ni maadui si maadui, tunawanenea mabaya, tunakuwa na wivu, tunataka wafe, tunataka wapite wapate shida. Ndugu yangu, usipobadilika leo, ina maana utakosa baraka za Mungu na utashindwa kufanikiwa kirahisi. Lakini kitu cha saba, tunawasema vibaya watumishi wa Mungu. Unashangaa unasema, oh, huyu Freemason, sio huyu, sio nguvu. Kumbuka, ishara za Mungu zinatokea kwa yule mtu anayeamini. Na wewe mwenyewe ukiamini leo utafanya ishara, miujiza. Ila watu wengi wanaanza kuwa associate watumishi na nguvu za giza wanazozitumia. Lakini nataka nikuulize wewe, Yesu Kristo hana nguvu? Roho Mtakatifu hana nguvu? Malaika wa Bwana hana nguvu? Je, ishara na maajabu, mapigo 10 yaliyotokea kwa Farao yalikuwaje? Hebu angalia vizuri hicho kitu. Je, kugawanya bahari ya Shamu, kuna shetani alishawahi kufanya hicho kitu? Nataka nikuulize, Yesu mwenyewe alikuwa anafanya nini? Anapaka tope watu, wengine wanawatemea mate. Ni nini kilikuwa kinaendelea? Kwa nini hamkufanya hivyo? Hebu angalia vizuri kitabu cha Elisha, Wafalme. Elisha anachukua nini? Anasema leteni chombo kipya, leteni chumvi. Akaiweka, akaenda akamimina kwenye chanzo cha maji, maji akaanza kuacha kutoa mapoza. Kitabu cha Wafalme. Kwa hiyo kumbe safari yako ya maisha, baada ya kuanza kulaani, kuwahukumu watumishi kwa sababu wanaonesha ishara na miujiza, ukahisi labda ni watu wanaotumia nguvu za giza. Ndugu yangu, kama kitu huna uhakika nacho, achana nacho, kwa sababu unaposema hivyo unajitengenezea hukumu. Safari yako ya maisha ni safari yako, na wewe kama unaweza kufanya kafanye, kama huwezi endelea na maisha yako, ishi maisha yako. Hicho ndo kitu kitakusaidia, kwa sababu maandiko yanasemaje kwamba usimpige vita masihi wangu, kwa sababu huwezi ukajua ni yupi sahihi yupi si sahihi. Unachotakiwa kujua kwamba Mungu ndo anayejaribu mioyo na kuchunguza Mungu anayechunguza mioyo na kujaribu viuno. Yeye ndo anayejua mwenye haki na asiye haki, mtu wa kweli na mtu ambaye si mkweli, nabii wa ukweli na nabii wa uongo. Wewe mwanadamu usije ukamhukumu mtumishi wa Mungu wala kumnena mabaya. Unapofanya hivyo, jua ndugu yangu, itakula kwako. Kumbuka Elisha akiwa anapita maeneo ya Karmeli na hisi kitu kama hicho kwenye kitabu cha Wafalme, vijana wakaanza kumcheka, wanamwambia oh, mzee wa kipara, sijui na wewe paa, sijui fanyaje. Ndugu yangu, alipowapita tu akageuka nyuma akawalaani. Alipowalaani wakatokea dubu wawili, dubu wa kwanza wa kike na wa kiume, wakawararua vijana 40 wote wakafa pale pale. Kumbuka, mtumishi wa Mungu hujui amebeba nguvu gani. Unapotamka hutomtamkia yeye au hutomfight yeye, unafight ile roho wa Mungu aliyeko ndani yake, atakuja kukushughulikia. Maisha hapa duniani lazima tujikinge na vita isiyotuhusu ili Mungu azidi kututumia kwa viwango vingine. Lakini nane, unajiona bora zaidi ya wengine. Kujiona bora zaidi ya wengine, hicho kitu hakitokusaidia, kinamzuia Roho wa Bwana asifurahi ndani yako. Kumbuka maandiko yameweka wazi kwamba tuwatangulize wengine na tujione sisi si bora kama wengine, yaani watu wengine tuwaone ni bora na wana thamani zaidi yetu, kwa sababu anasema kwamba mfalme au mtawala au kiongozi lazima awe ni mtumwa na mtumishi wa watu wengine, kama Yesu alivyosema kwamba sikuja kuongoza na kutawala, bali ni kuja kutumika na kuwa mtumwa wa watu wengine. Lakini pia kitu cha tisa, una hasira na kisasi cha hovyo na haraka. Ndugu yangu, acha hasira, acha kuhukumu haraka, acha ugomvi ugomvi, wewe na mme wako, mke wako, ndugu zako, watoto wako, majirani zako. Ndugu yangu, hasira hupeleka hekima pembeni na maisha yatakuwa magumu kwako. Unapoweza kutunza uwezekano wa kimungu kujikwepesha na hasira, kujikwepesha na kisasi, hiyo njia itakusaidia kwa sababu hutoweza kuwabeba watu moyoni, utakuwa salama na Mungu atakaa ndani yako. Kumbuka, Mungu Roho Mtakatifu hukaa ndani ya moyo. Moyo wako ukiwa umebeba kisasi, umebeba hasira, Roho wa Bwana atakukimbia na shetani ataanza kuharibu maisha yako. 10, unapenda kutenda dhambi nyingi. Ndugu yangu, nataka nikuulize hivi, uzinzi utaacha lini? Ushoga utaacha lini? Usaganaji utaacha lini? Umbea, wivu, tamaa, kutowaheshimu wazazi, kutowaheshimu watu wengine, kuwaombea watu mabaya, kuwahukumu. Ndugu yangu, dhambi haitokupeleka kokote. Kumbuka, hapa duniani hatutoishi milele na Mungu anahitaji usafi na utakatifu. Leo usipobadilika, ndugu yangu, ni hatari sana kwenye maisha yako. 11 na mwisho, humpendi Mungu.
Kumpenda Mungu ni kufata sheria yake kama nilivyosema. Kumpenda Mungu kusoma Biblia. Kumbuka Biblia ndo imebeba sheria ya Bwana, lakini sio kusoma tu, ni kutafakari yale maandiko na kuyaishi. Ndio maana Yesu akakwambiaje kwamba wale waliopandwa kwenye udongo mzuri walizaa mara 100, mara 60, mara 30. Kwa hiyo na wewe neno la Mungu akasema ni wale waliopandwa kwenye udongo mzuri ni wale walisikiayo neno la Mungu na kulitafakari na kuliishi, na hilo neno likazaa matunda. Lakini inawezekana husali, huombi, hufungi, hukeshi, humshukuru Mungu, hujaokoka, huna imani. Ndugu yangu, kumbuka hapa duniani, hapa ni sehemu ya kupita tu, hatutoishi milele. Japo tunapoishi hapa duniani lazima tuache historia ya kudumu. Tumtangulize Mungu atufanikishe kila mahali, tuwe nyota kama Yesu alivyokuwa nyota, nyota ya mashariki. Watu wakamletea uvumba manemane tu na dhahabu. Kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 12. Na wewe kwa nini usimtangulize Yesu ili ukaanza kung'ara na kuwa kama dhahabu? Naitwa Apostle Johaness John. Roho wa Bwana anahitaji awe na nguvu ndani yako. Utaanza lini kutomuhuzunisha Roho Mtakatifu? Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.